Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na majalisi zetu, na leo tupo na majlisi ya Kitabu Al-Kabair cha al-Imam Al-Dhahabi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Na darasa iliyopita tulifanya muqaddima tukimfanyia tarjama fupi Imam Al-Dhahabi, lakini pia tukachukua muqaddima wa musannif rahimahullahu ta'ala, na tukawa hatujaumaliza, tukawa tumeishia katika maneno ya Allah tabaraka wa taala aliposema, waqala ta'ala alladhina yajtanibuna kaba'ira al-ithmi wal-fawahisha illa al-lamam inna rabbaka wasi'ul maghfirah. Na tukawa tumeelezea tofauti ya al-kabira au al-kabair wa al-fawahish. Pia tukawa tumeelezea kwa mujibu wa aqwali za wanachuoni maana ya al-lamam na mfano tukawa tumepiga. Leo tunaendelea na tunatokea katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam al-Dhahabi rahimahullah, na kabla sijaendelea nuskha zina baadhi ya tofauti kidogo, kwa wale ambao nuskha zao ni tofauti na ya kwangu wataona kuna baadhi ya sehemu tunapishana, lakini mbeleni tunakutana. Kwa kuna baadhi ya takdim na taakhir. Ahamu shay, kile ambacho utakuta au utaona kimetangulizwa kwetu wakati mwingine kwako kimecheleweshwa, au kilichocheleweshwa kwetu kwako kimetangulizwa. Kwa hivyo naomba twende sawa. Qala al-Imam al-Dhahabi rahimahullah, wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati kaffaratun lima bainahunna ma lam tughsha al-kabairu. Hadithi hii ni hadithi ya kwanza aliyoiweka Imam katika kitabu chake. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khamsu, swala tano, waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, kafaratun lima bainahunna, ni zenye kufuta madhambi yenye kutokea baina yake, ma lam tughsha al-kabairu, kwa muda ambao hayajafanywa madhambi makubwa. Ma lam tughsha ay ma lam turtakab, ma lam turtakab al-kabairu, kwa muda ambao hayajafanywa madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza katika hii hadithi kuonesha tofauti ya madhambi madogo na madhambi makubwa katika upande wa kusamehewa. Akasema as-salawatu al-khamsu, Swala tano, yani baina ya hizi swala tano, kutoka swala moja kwenda swala nyingine, kutoka dhuhuri mpaka alasiri, kutoka alasiri mpaka magharibi, kutoka magharibi mpaka isha, kutoka isha mpaka alfajiri. Hizi ni time ambazo katikati ya hizi swala sisi kama wanadamu ni wenye kukosea, tunafanya madhambi. Ndio maana Mtume alayhi salamu akasema swala hizi tano mtu anapokuwa ni mwenye kuziswali vile ipasavyo, zote kwa ukamilifu wake, na akawa anazitimiza, ni zenye kufuta madhambi yanayojitokeza baina yake. Kafaratun lima bainahunna, ni zenye kufuta madhambi yanayojitokeza au yanayofanyika baina yake. Kwa mfano, umeswali salatu adhuhuri, kisha baada ya sala kuna muda hapa utaendelea kufanya shughuli zako mpaka kufika wakati wa alasiri. Sasa huu muda huu ulioko baina ya adhuhuri na alasiri, hapa kuna madhambi yanajitokeza. Kwa yale madhambi yanayojitokeza ukiyafanya yakiwa ni madogo madogo, yanafutwa na hii swala ya dhuhuri ulioiswali. Kadhalika utafika wakati wa alasiri, utaswali salatul asiri. Baada ya asiri mpaka kufika magharibi kuna muda hapa. Sasa hapa kuna madhambi yanaweza yakajitokeza yakiwa ni madogo madogo, ni yenye kufutwa na sala ya alasiri. Kadhalika magharibi mpaka isha, hivyo hivyo. Kadhalika kutoka isha mpaka alfajiri, kadhalika kutoka alfajiri mpaka adhuhuri. Hii ndio maana as-salawatu al-khams, swala tano mwenye kuziswali ipasavyo. Kadhalika waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine. Umeswali Ijumaa ya wiki hii mpaka kufika Ijumaa nyingine ni siku karibu sita. Sasa kati ya hizi siku hizi zilizo baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine kuna madhambi bila shaka kama mwanadamu yanajitokeza, unafanya katika yale madhambi madogo madogo. Kwa hivyo madhambi uliyoyafanya Ijumaa hii au Ijumaa iliyopita yatakuwa ni yenye kufutwa na Ijumaa ijayo. Wa hakadha, yani kwa mfano tuliopigia sala za fardhi, kadhalika na sala ya Ijumaa. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema as-salawatu al-khamsi, swala tano, waljum'atu ila aljum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, kafaratun lima bainahunna, ni zenye kufuta madhambi yanayojitokeza baina yake, ma lam tughsha al-kabairu, kwa muda ambao hayajafanywa madhambi makubwa. Na katika lafdhi nyingine imekuja majtunibatil kabairu, kwa muda ambao mtu ni mwenye kujiepusha na madhambi makubwa. Fadalla hadha alhadithu, hadithi hii ikajulisha ala anna alkabaira, ya kwamba madhambi makubwa la tukaffaru bihadhihi alibadati wa nahwiha, kwamba madhambi makubwa hayafutwi kwa kufanya ibada hizi na mfano wake. Madhambi makubwa hayafutwi kwa kufanya ibada hizi, kuswali swala tano au Ijumaa, kadhalika na nyinginezo katika ibadati. Madhambi makubwa hayafutwi kwa kufanya hizi ibada.
Wa innama tukaffaru bitaubati nasuh, bali si vinginevyo madhambi makubwa yanasamehewa kwa kufanya toba ya kweli. Madhambi makubwa yanasamehewa kwa kuleta toba ya kweli. Ama madhambi madogo madogo ni yenye kusamehewa kwa mtu tu kufanya ibada hizi zilizotajwa na mfano wake. Tuko pamoja? Tayib. Fata'ayyana alaina alfahsu anil kabairi ma hiya likay yajtanibaha almuslimu, fawajadna alulamaa qad ikhtalafu fiha faqila hiya sab'un, واحتجوا بقوله صلى الله عليه وسلم اجتنبوا السبع الموبقات. Anasema Imamu Dhahabi baada ya kusoma hadithi hiyo, fata'ayyana alaina alfahsu, ikatulazimu sisi kufuatilia. Alfahsu ni kufuatilia au kuchunguza. Ikatulazimu sisi alfahsu kufuatilia anil kabairi, kunako madhambi makubwa. Ma hiya, ni yapi hayo, ili tupate kuyajua. Fata'ayyana alaina, ikatulazimu sisi alfahsu anil kabairi, kufuatilia kunako madhambi makubwa, yani kuyafuatilia madhambi makubwa. Ma hiya ay kam adaduha, ili tuyajue ni yapi hayo madhambi makubwa na idadi yake yako mangapi. Lengo na madhumuni, Imamu anasema lengo na madhumuni la kuyafuatilia haya madhambi na kuyakusanya mahala pamoja katika kitabu chake hiki Al-Kabair, anasema likai yajtanibaha almuslimu, ili aweze kujiepusha nayo Muislamu baada ya kuyajua hayo madhambi. Lengo la kuyafuatilia na kuyakusanya haya madhambi makubwa, Imamu anasema ili apate kujiepusha nayo Muislamu baada ya kuyajua kwake. Fawajadna alulamaa, tukakuta wanachuoni qad ikhtalafu fiha, wametofautiana katika hayo madhambi makubwa. Qad ikhtalafu fiha ay fi adadiha, tumekuta wanachuoni wametofautiana katika hayo madhambi idadi yake. Faqila, pakasemwa, yani wako waliosema katika wanachuoni kutaja na kuelezea idadi ya madhambi makubwa, hiya sab'un, madhambi makubwa yako saba. Faqila, pakasemwa, yani wakasema baadhi ya wanachuoni kuelezea idadi ya madhambi makubwa ya kwamba hiya sab'un, yapo saba, kwamba madhambi makubwa yako saba idadi yake. Wahtajju biqaulihi sallallahu alayhi wasallam, na wakatolea hoja watu wa kauli hii, kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatolea hoja wakastadili watu wa rai hii ya kwamba madhambi makubwa yako saba. Dalili yao wakatumia kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, jiepusheni na madhambi ya aina saba yenye kuangamiza. Almubiqati ay almuhlikati, jiepusheni na madhambi ya aina saba. Almubiqati kwa maana almuhlikati, yenye kuangamiza. Wakastadili na hadithi hii ya Mtume alayhi salam alipokuwa anautahadharisha umma wake ya kwamba jiepusheni na madhambi ya aina saba ambayo ni yenye kuangamiza. Fadhakara, akawa ameyataja hayo madhambi saba yenye kuangamiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fadhakara ashirka, akawa ametaja shirki, yani ashirku billah, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Na hii ndio akbarul kabair, hii ndio dhambi kubwa kuliko madhambi yote, na hili ndio dhambi kubwa la kwanza kabisa katika madhambi makubwa. Wasihra, kadhalika na uchawi. Dhambi la pili akawa amesema ni uchawi. Dhambi la kwanza ashirku billah, kumshirikisha Allah. Wasihra, kadhalika Mtume akataja uchawi, akaipa nafasi ya pili kuwa uchawi ni dhambi la pili katika madhambi makubwa. Wa qatla nafsi, pia kuua nafsi, akataja dhambi la tatu katika madhambi yenye kuangamiza, akasema wa qatla nafs, na kuua nafsi, yani kuua nafsi allati harrama Allahu, nafsi ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha qatlaha, kuiua, kuua nafsi ambayo Allah tabaraka wa taala ameharamisha kuiua. Na tutakuja ona huko mbeleni katika ufafanuzi wa haya madhambi ni ipi nafsi ambayo imeharamishwa kuuawa na ni ipi nafsi ambayo inafaa kisheria kuuawa. Wa akla mali lyatimi, pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akataja dhambi la nne kuwa ni kula mali ya mayatima. Wa akla mali lyatimi, na akataja dhambi la nne kuwa ni kula mali ya yatima. Na yatima huwa man mata abuhu qabla albulughi, yatima ni yule aliyefiliwa na baba yake kabla ya kufikia umri wa kubaligh, huyo ndio yatima. Yatima man mata abuhu qabla albulugh, ni yule aliyefiliwa na baba yake kabla hajabaligh. La man mata anhu ummuhu, na sio aliyefiwa na mama yake. Aliyefiliwa na mama yake haitwi kuwa ni yatima. Ikiwa mama atakufa akamwacha baba mtu, huyo mtoto hahesabiki kuwa ni yatima, kwa sababu baba yupo na maisha yataendelea biidhinillah. Ama yatim anayekusudiwa ni yule ambaye aliyefiwa na baba yake, aliyefiliwa na baba yake kabla hajabaligh. Hilo ni dhambi la nne katika madhambi aliyoyataja Mtume yenye kuangamiza. Wa akla riba, na kula riba. Dhambi la tano akasema wa akla riba, na kula riba, ambayo ni hatari na ni maradhi ambayo yamewakumba wengi katika Waislamu, bali baadhi yao wanaona kula riba ni jambo la kawaida, bali wanaita riba kuwa ni faida, kama watu wa mabenki wanavyosema, wanaita riba kuwa ni faida. Lakini kula riba Mtume amehesabu kuwa ni katika madhambi saba yenye kuangamiza. Watawalli yauma zahfi, dhambi la sita akasema Mtume alayhi salam, watawalli yauma zahfi, na kurudi nyuma siku ya vita, yani siku ya mapambano, siku ambayo yanakutana makundi mawili katika uwanja wa mapambano, kundi la Waislamu na kundi la makafiri, wamekutana katika maaraka.
Sasa wewe ushaona sasa makundi mawili yamekutana, mapambano yanataka yaanze, ukaona hapa mimi nitapoteza maisha yangu. Sasa kuliko nipoteze maisha yangu hivi hivi, hapana, niwaache watoto mayatima, la. Ukakimbia, ukarudi nyuma, ukajificha, ukawa umepotea katika pambano hilo, ukawaacha wenzako wanapigana, wakufa wakafa, wakubaki wakabaki. Sasa kitendo cha wewe kukimbia, kabiratun min kabairi dhunub, ni dhambi kubwa katika madhambi yaliyokuwa makubwa, na ni katika madhambi yenye kuangamiza. Watawalli yauma zahfi. Na hii ni katika sifa za wanafiki. Wanafiki ndio walikuwa na tabia hii ya kukimbia vitani, na hili limeingizwa kuwa ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza kwa sababu linadhoofisha umma wa Kiislamu, linawadhoofisha Waislamu, unawavunja nguvu wale wenzako ulioenda nao vitani. Mmeenda kwa nia moja, mara mmefika katika pambano, kundi linaanza kupungua, amiri jeshi anaangalia watu wameenda wapi, hawaoni. Mushkila. Mnaanza kumchanganya kiongozi wenu, na kiongozi akishachanganyikiwa maana yake jeshi hapo litaparaganyika. Kwa ndio maana ikahesabika ni dhambi kubwa, kwa sababu wewe unaikimbia unavunja nguvu za hao waliobaki, na unawashawishi na wengine wapate kukimbia. Hiyo ndio maana maulama wanasema ndio maana ikawa kukimbia siku hiyo, siku ya vita, ni katika madhambi makubwa. Dhambi la saba akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qadhfa almuhsanati, yani wa dhakara qadhfa almuhsanati, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ametaja katika madhambi makubwa yenye kuangamiza qadhfu almuhsanati, ni kuwatuhumu wanawake wema, wanawake wema waliojihifadhi, alghafilati, ambao wako mbali na madhambi hayo. Unawatuhumu wanawake wema waliojihifadhi tuhuma ya zinaa. Qadhfu almuhsanati ni kuwatuhumu wanawake wema waliohifadhika tuhuma ya zinaa, ukawatuhumu wanawake kwamba ni wazinifu, wanawake ambao ni muhsanati, ni wema, wamehifadhika, yani wamejihifadhi. Alghafilati, ambao wako mbali na hiyo dhambi ambayo nawatuhumu. Katika lafdhi alghafilati almu'minati, ambao ni waumini wa kike. Kwa kuwatuhumu wanawake waumini ambao ni wema waliojihifadhi na uchafu wa zinaa, ukawatuhumu kwa dhambi hii kwamba ni wazinifu, hali ya kuwa hawajafanya hii kitu, ni katika almuhlikati. Jambo hili ni katika mambo saba yenye kumwangamiza mtu. Kwa hakikisha wewe kama mwanamume usiwe ni mwepesi wa kumtuhumu mke wako dhambi hili, ukamrembea mkeo tuhuma ya zinaa, kwamba wewe umetoka kuzini. Hii ni tuhuma. Na wewe kama mume, sheria ina taratibu zake. Mwanamume anapomtuhumu mkewe kuna taratibu zake. Kwa sawa sawa umemtuhumu mke wako au umewatuhumu wanawake wengine, madam umewarembea tuhuma hii ya uzinifu hali ya kuwa wao wako mbali nayo, hii ni dhambi kubwa. Naam, yote haya ni madhambi ambayo Mtume alayhi salam ameyataja kuwa Ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, muttafaqun alayhi. Ufafanuzi wa haya madhambi yote yaliyotajwa haya saba tutakujaona huko mbele. Kisha akasema Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, waqala Abdullah ibn Abbas, katika nuskha imeandikwa hivyo, na nuskha nyingine ambayo ni nuskha nilionayo, wajaa an ibn Abbas, na imekuja riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema hiya ay dhambi la saba, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa qadhfa almuhsanati, yani wa dhakara qadhfa almuhsanati, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ametaja katika madhambi makubwa yenye kuangamiza qadhfu almuhsanati ni kuwatuhumu wanawake wema, wanawake wema waliojihifadhi, alghafilati, ambao wako mbali na madhambi hayo. Unawatuhumu wanawake wema waliojihifadhi tuhuma ya zinaa. Qadhfu almuhsanati ni kuwatuhumu wanawake wema waliohifadhika tuhuma ya zinaa, kwa watuhumu wanawake kwamba ni wazinifu, wanawake ambao ni muhsanati, ni wema, wamehifadhika, yani wamejihifadhi, alghafilati, ambao wako mbali na hiyo dhambi ambayo na watuhumu. Katika lafdhi alghafilati almu'minati, ambao ni waumini wa kike. Kwa kuwatuhumu wanawake waumini ambao ni wema waliojihifadhi na uchafu wa zinaa, ukawatuhumu kwa dhambi hii kwamba ni wazinifu, hali ya kuwa hawajafanya hii kitu, ni katika almuhlikati. Jambo hili ni katika mambo saba yenye kumwangamiza mtu. Kwa hakikisha wewe kama mwanamume usiwe ni mwepesi wa kumtuhumu mke wako dhambi hili, ukamrembea mkeo tuhuma ya zinaa, kwamba wewe umetoka kuzini. Ni tuhuma. Na wewe kama mume, sheria ina taratibu zake. Mwanamume anapomtuhumu mkewe kuna taratibu zake. Kwa sawa sawa umemtuhumu mke wako au umewatuhumu wanawake wengine, madam umewarembea tuhuma hii ya uzinifu hali ya kuwa wao wako mbali nayo, hii ni dhambi kubwa. Naam, yote haya ni madhambi ambayo Mtume alayhi salam ameyataja kuwa ijtanibu as-sab'a al-mubiqati, muttafaqun alayhi. Ufafanuzi wa haya madhambi yote yaliyotajwa haya saba tutakujaona huko mbele. Kisha akasema Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, waqala Abdullah ibn Abbas, katika nuskha imeandikwa hivyo, na nuskha nyingine ambayo ni nuskha nilionayo, wajaa an ibn Abbas, na imekuja riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema hiya ay almubiqati, madhambi haya yenye kuangamiza, ila sab'ina, kauli ya kwamba yanafika 70, aqrabu ni kauli iliyo karibu zaidi na usawa, aqrabu minha ila sab'i ni kauli iliyo karibu zaidi na usawa kuliko kauli inayosema yako saba. Imekuja riwaya kutoka kwa Abdullah ibn Abbas kwamba amesema hiya, madhambi haya Yani madhambi makubwa, Al-Kabair, madhambi makubwa, ila 70 aqrabu minha, kauli inayosema ya kwamba madhambi hayo makubwa yako yanafika 70 ni kauli ambayo iko karibu zaidi na usawa kuliko kauli inayosema yapo 7. Kwa hivyo wanachuoni wametofautiana katika idadi ya madhambi makubwa. Wako waliosema kwamba madhambi makubwa yako 7, dalili yao ni hadithi hiyo tuliyoisoma ambayo Mtume ametaja sallallahu alaihi wasallam madhambi ya aina 7, wakastadili na dalili hiyo. Lakini kauli nyingine wanasema madhambi makubwa ni zaidi ya 7, nikiwemo hii riwaya aliyoweka Imam Dhahabi ambayo ni kauli ya Abdullah ibn Abbas akieleza kwamba kauli inayosema kwamba madhambi makubwa yanafika 70, sio 7, bali yanafika 70, aqrabu minha, kauli hii iko karibu zaidi na usawa kuliko kauli inayosema yanafika 7. Kisha baada ya Imam Dhahabi kuleta riwaya hii ya Abdullah ibn Abbas akasema wasadaqa wallahi Ibn Abbas, amesema kweli wallahi Ibn Abbas. Ibn Abbas kwa maneno yake haya kwamba madhambi makubwa yanafika 70, amesema kweli. Wal hadithu fama fihi hasru al-kaba'ir, katika nuskha na baadhi ya nuskha imekuja amma alhadithu, ama hadithi, ama hadithi, yani hadithi gani? Hadithi hii ijtanibu as-sab'a al-mubiqati. Ama hadithi hii inayotaja madhambi 7 yenye kuangamiza, Imamu anasema fama fihi hasrun lilkabairi, hakuna ndani yake udhibiti wa idadi ya madhambi makubwa. Katika hii hadithi hakuna ndani yake udhibiti wa idadi ya madhambi makubwa. Yani hadithi hii ijtanibu sab'a almubiqati haijadhibiti wala haijafunga idadi ya madhambi makubwa. Ukiisoma juu juu unaweza ukafahamu kwamba imedhibiti na imefunga idadi ya madhambi makubwa yako 7 peke yake ukiisoma juu juu, lakini imamu anasema hapana. Amma alhadithu, ama hadithi hii, fama fihi hasrun lilkabairi, hakuna udhibiti wa idadi ya madhambi makubwa. Walladhi yattajihu, na kauli yenye uelekeo wa sawa. Walladhi yattajihu, na kauli ambayo ina uelekeo wa sawa. Wayaqumu alayhi dalil, na inasimama juu yake dalili. Wayaqumu alayhi dalilu, na inasimama juu yake dalili. Anna man irtakaba huban, anna man irtakaba huban, ni kwamba mwenye kufanya dhambi kubwa. Huban ay dhanban kabira, mwenye kufanya dhambi kubwa. Min hadhihi al'adhaimi, miongoni mwa madhambi haya makubwa. Mimma fihi haddun fi dunya, katika madhambi ambayo yamewekewa haddi hapa duniani. Mimma fihi, katika madhambi ambayo yamewekewa haddun, yamewekewa haddi fi dunya, hapa duniani. Yani katika madhambi ambayo yamewekewa haddi. Haddi ni kusimamishiwa mtu hukumu ya kisheria kwamba ukifanya dhambi fulani haddi yake ni kadha, yani hukumu yake ni kadha. Akasema Imam, kalqatli, kama vile kuua, wazina na kuzini, wasariqa na kuiba. Kwa madhambi haya Madhambi ambayo yamewekewa haddi kama vile kuua au wizi au zinaa au jaa fihi wa'idun fil akhirah, au dhambi ambayo imekuja ahadi ya adhabu kali huko akhira kwa mwenye kuifanya dhambi hiyo. Min adhabin, ahadi ya kemeo juu ya dhambi hiyo, kama vile adhabu, min adhabin, kama vile adhabu, wa ghadhabin, na ghadhabu, yani kuchukiwa na Allah tabaraka wa taala, kwamba mwenye kufanya dhambi fulani adhabu yake ni kadha, mwenye kufanya dhambi fulani amechukiwa na Allah tabaraka wa taala. Wa tahdidin, au tahdidi, kutishiwa kwamba mwenye kufanya dhambi fulani basi Allah tabaraka wa taala amemwongelea mja huyo kwa maneno makali, Allah amemkemea kwa makemeo yaliyokuwa makali sana, na kumwahidi hatari iwapo ataifanya dhambi hiyo. Au laani, au laana, yani dhambi ambayo imewekewa laana, imewekewa adhabu ya laana, au laani fa'ilihi, au laana ya kumlani mwenye kuifanya dhambi hiyo. Ala lisani nabiyina, laana hiyo ikatolewa kupitia kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ala lisani nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Laana hiyo ikatolewa kupitia kinywa, yani kupitia ulimi, kwa maana kinywa cha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kama tulivyoona katika mukaddima, Mtume alayhi salam asema la'ana Allahu man la'ana walidayhi, kwamba Allah mlani mtu mwenye kuthubutu kuwalani wazazi wake. Kwa hii ni laana ambayo Mtume alayhi salam ameibainisha kwamba Allah amemlani kijana au mtoto mwenye kuwalani wazazi wake wawili. Imamu anasema mwenye kufanya dhambi moja min hadhihi al'adhaimi, katika haya madhambi makubwa ambayo yamewekewa hadi hapa duniani, na akayataja, akataja mfano wa hadi zake, adhabu, ghadhabu, laana. Anasema mwisho huku fa innahu kabiratun, fa innahu kabiratun, kwa hakika dhambi hilo ni kubwa. Mwenye kufanya mithili ya haya madhambi basi afahamu ya kwamba ni makubwa. Fa innahu kabiratun, kwa hakika dhambi hilo ni kubwa. Kwa ukizini ufahamu ya kwamba umefanya dhambi kubwa na hukumu yako ipo. Kama umeoa au umeolewa, rajim, unapigwa rajim mpaka unakufa. Na kama hujaoa au hujaolewa unapigwa viboko 100 na mfano wake. Kisha akasema Imam, wala budda, hapana budi, yani ni lazima. Katika nuskha imeandikwa wala budda min taslimi, na ni lazima kujisalimisha. Na katika nuskha nyingine imeandika wala budda ma'a taslimi dhalika, ni lazima pamoja na kujisalimisha kwa hilo, yani kujisalimisha ya kwamba madhambi makubwa, imma tukisema kwamba idadi yake yako 7 au yanapita 7, yanafika 70 na mfano wake, pamoja na yote hayo, lakini ni lazima kujisalimisha anna ba'dha al-kabairi, kwamba baadhi ya madhambi makubwa akbaru min ba'dhi, ni makubwa zaidi kuliko mengine. Hilo lazima tukubaliane Pamoja na kwamba tutatofautiana katika idadi yake, wewe utasema yako 7, mwingine atasema yako 70, mwingine atasema yako 20, mwingine atasema yako 30. Maadhalika, pamoja na yote hayo tunakubaliana kwamba madhambi hayo makubwa baadhuha, baadhi yake, akbaru min ba'd, ni makubwa zaidi kuliko mengine, yani laysat ala darajatin wahida, madhambi makubwa hayako daraja moja. Yani sio kwamba madhambi makubwa yako daraja moja, la, yanatofautiana darajati. Ala tara annahu sallallahu alayhi wasallam, kwani huoni wewe Muislamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam adda ashirka, ameihesabu shirki min alkabairi, ni katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam adda shirka, ameihesabu shirki min alkabairi, kuwa ni katika madhambi makubwa. Katika hadithi ile iliyopita, ijtanibu sab'a almubiqati fadhakara ashirku billah. Kwa Mtume alayhi salam akawa ameihesabu shirki kuwa ni katika madhambi makubwa, ma anna murtakibahu, pamoja na kwamba mwenye kuifanya shirki mukhalladun fi nnari, ni mwenye kubakishwa motoni milele. Mukhalladun fi nnari, ni mwenye kubakishwa, ni mwenye kudumishwa. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, innahu man yushrik billah, kwa hakika yeyote mwenye kumshirikisha Allah. Innahu man yushrik billah, kwa hakika yeyote mwenye kumshirikisha Allah katika ibada zake, faqad harrama Allahu alayhi aljannata, Allah amemharamishia mtu huyo kuingia peponi. Faqad harrama Allahu alayhi aljannata, mtu huyo Allah amemharamishia kuingia peponi. Na aya inamalizika kwa kusema wa ma'wahu nnaru, na mafikio yake mtu huyo ni motoni. Wama lidhalimina min ansari, na madhalim hawatopata wa kuwanusuru siku ya Kiyama. Madhalim wanaokusudiwa ni washirikina, kwamba washirikina siku ya Kiyama wale waliomshirikisha Allah tabaraka wa taala hapa duniani na wakafa ile hali ni washirikina, hawatopata wa kuwanusuru mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa sababu siku ya Kiyama hakutakuwa na nusura isipokuwa nusura ya Allah subhanahu wa taala, na washirikina hawatopata nusura. Kwa hivyo aya hizi zinaonesha madhara ya shirki na kwamba Allah tabaraka wa taala amemharamishia mshirikina kuingia peponi, yani atakayekufa katika shirki hali ya kuwa hajatubia. Anasema Imam, wala budda min aljam'i baina an-nususi. Katika baadhi ya nuskha hayapo hayo maneno, wala budda min aljam'i baina an-nususi, ni lazima kuzikusanya hizi dalili, ni lazima kuzikusanya dalili hizi na kuzifanyia kazi zote. Dalili gani? Dalili ambazo zinaelezea idadi, yani zinazoelezea madhambi makubwa, zile ambazo zimetaja idadi ya madhambi makubwa. Mfano wa hii ambayo imetaja madhambi 7, lakini zipo zingine kama ambavyo tutaona hadithi hii aliyoiweka hapa mbele, pia nayo imetaja madhambi makubwa 3. Sasa Imamu anasema ni lazima kuzikusanya nususi zote hizi na kuzifanyia kazi. Tunasoma hadithi hii kisha tutatoa maelezo katika sehemu hiyo. Baadhi ya nuskha haya maelezo tunayosoma hayapo, naomba tusikilizane. Barakallahu fikum. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, asema Mtume alayhi salam, lakini haya yako mbele, maelezo haya kwenye nuskha yenu yako mbele, ima yako mbele au yako nyuma, rudi utaona vizuri. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bila shaka ni katika al-kabiratul ula, hadithi hii ipo al-kabiratul ula hapo chini.
Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala unabbiukum bi akbaril kabairi, ala, mwaonaje nikupasheni nikupeni habari kunako madhambi makubwa, mwaonaje? Mtume alayhi salam anaongea na masahaba wake siku moja, anawaambia ala, anawazindua, mwaonaje nyinyi nikupasheni nikupeni habari kunako biakbaril kabairi, kunako madhambi makubwa, mnaonaje nikwambieni? Masahaba anasema rawi, qalaha thalathan, hili neno Mtume alilisema mara tatu, ala unabbiukum biakbaril kabairi. Hili neno alilisema mara tatu. Qalu, wakasema, ai as-sahaba, masahaba wakasema, bala ya Rasulallah, ndiyo kweli kabisa ewe Mtume, tupashe, tupe habari, tuelezee, tupate kuyajua hayo madhambi makubwa. Bala, ni kweli au ndiyo, sawa, tuelezee tupate kuyafahamu madhambi hayo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, madhambi makubwa moja kabisa, al-ishraku billahi, ni kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. Pia hili ni dhambi kubwa katika hayo makubwa. Wa kana muttakian, na alikuwa wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameegemea mkono wake. Wa kana muttakian ay mu'tamidan ala yadihi, alikuwa wakati huo anaelezea haya maneno, alikuwa Mtume alayhi salam ameegemea mkono wake, yani ameegemea hivi, amekaa amepinda hivi. Sasa alipotaja shirki aliendelea kukaa hivi. Ashirku billah, kumshirikisha Allah, wa uququl walidaini, na kuasi wazazi wawili. Alikuwa ameegemea wakati anasema hivyo. Fajalasa, akawa amekaa vizuri, yani alikuwa ameegemea hivi. Alipomaliza kutaja haya mawili, fajalasa, akawa amekaa vizuri. Faqala, kisha baada ya kukaa vizuri amenyoka, akasema ala, tambueni, wa qawlu zuri, na kusema uongo pia, wa qawlu azuri, na kusema uongo pia, kwa maana wa qawlu zuri min alkabairi, na kusema uongo ni katika madhambi makubwa. Katika riwaya, katika lafdhi nyingine imekuja ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, tambueni ya kwamba na kusema uongo ni katika madhambi makubwa, wa shahadatu zuri, na kushuhudia uongo ni katika madhambi makubwa. Yani kushuhudia uongo maana yake kutoa ushahidi wa uongo. Unatoa ushahidi wa uongo kwa sababu tu ya maslahi fulani, yani uko tayari ukatoe ushahidi sehemu hali ya kuwa unajua kabisa nafsi yako kwamba unaongopa. Hii ni katika kabairi dhunub, ni katika madhambi makubwa. Fama zala yukarriruha, hakuacha kuendelea kulikariri hili neno. Anasema rawi, mpokezi wa hadithi, fama zala yukarriruha, hakuacha kuendelea Mtume kulikariri hili neno, yani alikuwa ni mwenye kulirudia rudia. Ala wa qawlu zuri wa shahadatu zuri, ala wa qawlu zuri Wa shahadatu zuri, fahamuni ya kwamba na kusema uongo na ushahidi wa uongo pia ni katika madhambi makubwa. Mtume akaendelea kulikariri hili neno hatta qulna, mpaka ikafikia hatua tukasema, yani katika nyoyo zetu, laitahu sakata, laiti angenyamaza tu, lau angenyamaza tu inatosha. Yani masahaba, huyu ni rawi wa hadithi hii, mpokezi wa hadithi hii katika masahaba ndiye anayeeleza kisa hiki kwamba Mtume alayhi salam aliendelea kulikariri hili neno. Na ukiona Mtume alayhi salam anakariri jambo, basi ana maana ya msisitizo, anakusudia kulisisitiza hilo jambo kwamba watu wafahamu uzito wa jambo hilo. Jambo lenyewe ni kaulu zuri, kusema uongo au ushahidi wa uongo. Na Mtume alayhi salam alilikariri hili neno kutokana na uzito wa jambo hili, mpaka alivyokuwa nairudia sana likawatisha masahaba radhiyallahu anhum. Mpaka ikafikia hatua wengine wakasema laitahu sakata, laiti anyamanze tu inatosha. Yani kuonesha nyoyo za masahaba zilivyokuwa zinaumia anavyokuwa anafanyaje, analikariri. Muttafaqun alayhi. Anasema Imam, fabayyana sallallahu alayhi wasallam, akabainisha Mtume alayhi salam, anna qawla zuri, kwamba kusema uongo, min akbari alkabairi, ni miongoni mwa madhambi makubwa. Walaysa lahu dhikrun fi sab'i almubiqati, pamoja na kwamba dhambi hili laisa lahu dhikrun, halijatajwa fi sab'i almubiqati, katika yale madhambi saba yenye kuangamiza. Wakadhalika aluquqi, kadhalika aluququ, pia dhambi la kuwaasi wazazi wawili. Pia Mtume alayhi salam amebainisha kuwa min akbari alkabairi, ni katika madhambi makubwa, pamoja na kwamba halipo katika yale saba yenye kuangamiza. Kwa hiyo hadithi hii inatuonesha kwamba madhambi makubwa yako mengi sana, ni zaidi ya saba, na yale ambayo yaliyokuja kutajwa idadi yake, mfano haya saba, haina maana ya kwamba ndio yanaishia hapo, kwamba huo ndio ukomo wake, madhambi makubwa yako saba pekee. La, haina maana hiyo, bali maana yake Mtume alayhi salam alimaanisha kwamba miongoni mwa madhambi makubwa ni haya. Katika madhambi makubwa yenye kuangamiza ni haya saba. Katika madhambi makubwa yenye kuangamiza ni haya saba, lakini haina maana kwamba alifunga idadi ya madhambi makubwa yako saba peke yake, hapana, bali hapa alikuwa anamaanisha kwamba miongoni mwa madhambi yenye kuangamiza ni haya saba, jiepusheni nayo. Pia hadithi hii iliyotaja madhambi matatu ambayo tumeisoma sasa hivi, ala unabbiukum biakbaril kabairi, akataja al-ishraku billahi wa uququl walidaini wa qawlu zuri wa shahadatu zuri. Hapa haina maana kwamba anafunga idadi ya madhambi makubwa, kwamba mwaonaje nikupasheni, nikupeni habari kunako madhambi makubwa, yani nikupeni habari mpate kufahamu miongoni mwa madhambi makubwa ni haya. Ndio akayataja haya matatu au manne, ambayo shirki, kuasi wazazi, kusema uongo na ushahidi wa uongo. Tumeelewana hapo? Tayib. Kwa ukiona hadithi yoyote ambayo imekuja kuelezea idadi ya madhambi makubwa, basi fahamu ya kwamba haina maana ndio inafunga na kudhibiti ukomo wa madhambi makubwa, hapana, bali inabainisha kwamba miongoni mwa madhambi makubwa ni hayo utakayoona yametajwa katika hadithi hiyo. Tuko pamoja? Tayib. Tumemaliza huo utangulizi, mukaddima wa Imam ambao na umesheheni faida za kielimu. Tutachukua kidogo katika dhambi la kwanza katika haya madhambi makubwa. Falkabiratu alula, anasema Imamu Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, falkabiratu alula, dhambi kubwa la kwanza kabisa kuliko yote, ashirku billahi ta'ala, ni kumshirikisha Allah mtukufu katika ibada zake. Hii ndio dhambi kubwa kuliko dhambi zote, kumshirikisha Allah mtukufu katika ibada zake. Shirki imegawanyika sehemu kuu mbili. Shirki imegawanyika sehemu kuu mbili: shirkun akbar, shirki kubwa, wa shirkun asghar, na shirki ndogo. Shirki kubwa ndio hii anayoielezea katika sehemu hii ya kwanza. Anasema katika kuelezea shirki kubwa, wa huwa nayo, ay ashirku al-akbaru, shirki kubwa, an taj'ala lillahi niddan. Katika nuskha tulionayo na nuskha nyingine inasema an yaj'ala lillahi niddan, kwa yote sawa. An taj'ala lillahi niddan ni wewe mtu kumfanyia Allah mshirika au kumwekea Allah mshirika, wa huwa khalaqaka, hali ya kuwa yeye Allah ndiye aliyekuumba. Wa huwa an taj'ala lillahi niddan, ni wewe mja kumwekea Allah mshirika, wa huwa khalaqaka, ile hali yeye Allah ndiye aliyekuumba, Allah ndiye aliyekuumba. Wa an'ama alayka bini'amin kathirati, na akakunemesha neema nyingi sana. Kwa kitendo cha mja kumshirikisha Allah, yani kumwekea Allah tabaraka wa taala mshirika, hii ni shirki kubwa. Akasema wa huwa an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka wa ta'budu ma'ahu ghayrahu, na ukaabudu, wa ta'budu ma'ahu, na ukaabudu pamoja na kumwabudu Allah, ghairahu, kitu kingine. Ukawa muabudu Allah, lakini wakati huo huo kuna kitu kingine unakiabudu pamoja na kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Akapiga mfano min hajari, kama vile kuabudu jiwe. Watu wale wanaoenda kuabudu mawe, wanaoenda mapangoni kule kuongea na mapango, tumekuja wazee, tunaomba mtusaidie, kijana wetu huyu amekaa tu nyumbani miaka 7 hana kazi, mapangoni na mfano wake. Min hajari, kama vile kuabudu jiwe, au basharin, au kumwabudu mwanadamu, au basharin, au kumwabudu mtu, au shamsin, au kuabudu jua, au qamarin, au kuabudu mwezi, au nabiyin, au kumwabudu nabii katika manabii wa Allah tabaraka wa taala. Ukamwabudu mtume katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Au sheikhin, au kama vile kumwabudu shekhe, ukawa wamwabudu shekhe wako kama wanavyofanya masufi, kuwaabudu mashekhe zao, kuwanyenyekea mashekhe zao, unyenyekevu wa ibada, unyenyekevu ambao hastahiki isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Au jini, au kumwabudu jini, au kama vile kumwabudu jini kama ambavyo wanaofanya baadhi ya watu kuyaabudu majini na kuyaomba majini.
Kuyategemea majini kwamba yawasaidie, kwamba majini yanawasaidia na yanawatatulia shida zao na mfano wake. Mtu hawezi kufanya mambo yake, anaanza kusubia, utasikia anasema ngoja tumsubiri Subiani arudi, tumsubiri Subiani arudi. Mnamjua Subiani? Hatari sana. Tumsubiri Subiani arudi, kaenda wapi? Na chenyewe kimekaa pembeni kinawasikiliza, kinatulia, alafu baada ya muda kinakuja. Au mwingine anakuambia ngoja tumsubiri Simba, ngoja tumsubiri Simba, ngoja tumsubiri Simba arudi. Huyu Simba ndo kila kitu. Watu wanaabudu majini, wanamsubiri Simba aje wasaidie, na Simba yuko pembeni anawasikiliza. Akishakuja anaanza kuunguruma. Akiunguruma mzee, unatimua mbio. Wanaunguruma hatari, na sauti, na anaweza akija anapiga ukutani, anapiga kichwa, yani kuwatisha. Kama sio kichwa basi ngumi, anapiga mpaka yani ukuta unatingishika. Hajiuliza angekupiga kwenye shavu ungebaki shekhe. Sasa watu wanayapa nguvu mashayatini, wanayapa nguvu majini kwa kuyaabudu na kuyahofu, kuyaogopa na kuyategemea kwamba yana uwezo wa kuwasaidia. Au najmin, au kuabudu nyota. Kuabudu nyota, wale watu wanaotizamia nyota, wale watu wanaotizamia nyota na kuitakidi kwamba nyota zinasaidia au zina athari, zina athari katika maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo watu wanatizamia nyota kwamba mtu akitaka kuoa au kuolewa, kwanza inabidi twende kwa wataalamu, twende kwa wataalamu kwanza watutazamie. Hii imekuwa kama kawaida katika baadhi ya makabila au katika baadhi ya watu kwamba mtu akitaka kuoa anaulizwa, kwani ushaenda kwa Ustadhi Shabani? Ushaenda kwa Ustadhi Shabani? Yani maana yake Ustadhi Shabani sio Shabani wetu huyu. Yani napiga mfano, yani kwamba Ustadhi Shabani huyo ndio yule anakuwa ni mtaalamu wa kutazama nyota za watu, anakuwa ni mashuhuri katika kijiji, yani watu wanamuogopa, akipita watu wananyamaza kimya, Ustadhi Shabani, kwa sababu ana majini. Kwa wanaenda kwake ile awatazamie, unaitwa nani? Ukienda na kuuliza unaitwa nani? Abdallah. Anaangalia Abdallah, kisha anaangalia kwenye nyota, anatizamia kwa nyota, anakwambia harusi yako unategemea lini? Ijumaa. Saa ngapi? Saa 7 baada aljumaa. Unayemuoa ni nani? Fatuma. Baba yake Juma, mama yake Aisha. Unapomtajia anaandika. Akishamaliza anafanya makorokoro yake, anakwambia hapa kuna mambo yatakuwa yazingatie. Moja, nyota yako na ya huyo mchumba wako haviendani. Ili viendane, ima ubadilishe jina au mwambie yeye abadilishe jina na mfano wake. Au anakwambia nyota yako na ya kwake haviendani, kwa hiyo hata mkioana ndoa itakuwa haidumu. Ili iweze kudumu, inatakiwa msioane siku ya Ijumaa, msioane siku ya Ijumaa. Ndoa ya Jumatatu, ndoa ifanyike siku ya Jumatatu. Ikifungwa Jumatatu ndoa itadumu, lakini Ijumaa haitodumu. Jumatatu ndio nyota zinakuwa zimefanyaje? Zimekaribiana, lakini Ijumaa la. Au anakuambia Ijumaa lakini muoane baada ya salatul fajiri. Ijumaa lakini ndoa baada salatul fajiri.
Na mfano wake katika masharti ya kishetani shetani tu. Hii ndio kazi ya waganga. Kwa hiyo akasema pia kuabudu nyota. Huu ndio mfano wa kuabudu nyota, na haya wanafanya wengi katika Uislamu bila shaka. Au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo, au ghairi dhalika, au yasiyokuwa hayo katika aina za shirki, ambayo hii ndio shirki kubwa. Ndio katika nuskha anasema Imam, wa hadha huwa shirku al-akbaru, na hii ndio shirki kubwa, alladhi dhakarahu Allahu azza wa jal, hii ndio shirki kubwa ambayo Allah mtukufu ameitaja katika maneno yake matukufu haya yafuatayo. Hii ndio shirki kubwa. Kwa hiyo hii aliyoeleza hapa Imam ni shirki kubwa, ni shirki kubwa kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, yani kuabudu pamoja na Allah chochote, kama vile kuabudu hivyo alivyovitaja hapo. Wacha tubakie hapo kwa leo, wacha tubakie hapo kwa leo insha Allahu taala. Kama kuna maswali Imam tusomee ili tusivute sana insha Allah. Darasa inayofuata tutaanza katika aya hizi zinazoonesha dhambi hili la ushirikina. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kesho inshallah tutakuwa na ahkamul janaiz na Sheikh Abu Ihsan Abdullah Mnape, wafaqahu Allahu tabaraka wa taala.